Naomba tu usaidizi wako kabisa, nahitaji kabisa.
Kusaidia.
Asanti daktari yake, asanti, asanti.
Hello, my beautiful people. Good morning and welcome to my YouTube channel, Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. And guys, in case if you are a returning subscriber, you are most welcome. If you are a new subscriber, this is the home to be. So guys, Rizy P is making sure everybody anapata haki yake kwa watu wenye wako majuu. If you are unatoka majuu, Qatar, Dubai, US, Canada, everything. Just reach me. Kama kuna mtu amekukosea, umekuwa ukimtumia pesa za kwako hapo, reach me na uniambie. Na kama wewe unataka kuanza kutumia mpenzi wako pesa, make sure unachunguza huyo mtu vizuri. Tulisema ukifika kwa huko kwa nini airport, mapenzi inaishia hapo. Kama ukitaka kumtumia ile yenye si ati ya kuweka, kama ni ya kukula ama ya kutumia yake binafsi na utaki yenye unarudishiwa, that's when unakuwa na free. But usimpe ati nataka uinvest ama kufanya kitu yote. Nitawafunza hii mambo mpaka lini. Anyway, mimi leo nilikuwa nimetafuta daktari since harusi ifanyike, nimemtafuta mpaka leo ndiye amenipea date. Unajua daktari anakuanga very busy guys. Leo amenipea date, akaniambia tupatane place fulani na fulani, and I had to come with the one and only Brenda. Brenda, come here. Brenda niko na yeye hapa. So mnaona at least leo she's trying to smile guys. Mambo? She's trying to smile.
Poa.
Mnaona vile anakaa poa? Ametoa hadi ile nini. Nilimwambia aende atoe ile nini ya yellow kwa kichwa. Ilikuwa yellow ama brown. Hiyo sasa.
Ni goal.
So unaona sasa unakaa poa.
Yeah.
So Brenda, leo nimekuleta kwa daktari and daktari akusaidie.
Ay, asanti.
So tuko na daktari hapa. Sijui daktari. Mambo.
Sasa
Ai, daktari upatikani.
mimi niko na mimi, si unajua lazima tupige shughuli.
Lakini I thank God tukikutafuta online unapatikana na you are ready to help.
Yeah.
So huyu demu nimemleta, anafaa kueleza mashida zake kidogo, umsaidie, uweze kumsaidia.
Sasa kama mi msichana wangu unajua hivi ni kama msichana wangu. Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Brenda.
Brenda.
Yeah.
Like my daughter name.
Oh.
Niambie sasa Brenda nisikie.
Okay. Nilikuwa Qatar. Nimekaa huko for 4 years.
4 years.
Before niende huko nilikuwa nimeolewa na nilikuwa na mtoi. So niliacha mtoi kwa bwanangu, mtoi alikuwa 2 years old. Nikaenda Qatar tutafute juu hiyo time hatukuwa na pesa, nikaenda kutafuta. So nimekuwa nikituma pesa, nikitumia bwanangu pesa. Venye nilikuwa narudi, nilisikia bwanangu anafanya harusi. So nikarudi kufika huku na nilipata really harusi ilikuwa inafanyika na mtoto wangu sijui penye ako na pesa zangu zenye nimekuwa nikimtumia bado hajanirudishia, bado sijapata na mtoi wangu penye ako sahii.
Nikuulize. Wakati ulirudi, ulifika airport, yeye mwenyewe alikuja kupokea huko ama hakukuja?
Hapana, mtu mwenye alikuja kunichukua ni brother yangu plus na Rizy nilikuwa nimemwambia nafika.
So yeye mwenyewe hakukaribia huko, na wewe mwenyewe wakati ulifika hapa ulisikia anafanya harusi.
Hakuja.
Wakati ulisikia anafanya harusi, we mwenyewe ulienda huko ama ulifanya nini?
Nilifika kama tuseme leo usiku, harusi ilikuwa the following day, nilienda huko.
So ulienda huko. So wakati ulienda huko nini kilifanyikana huko ama nini ulikuwa umefanya huko?
Nilipata ndio wameanza harusi, pasta akiuliza kama itafanyika, but kama kuna mtu wa kupinga, good luck nilifika hiyo ya kupinga, sasa nilipinga harusi na tulike.
So we mwenyewe ulienda huko ukakataa harusi iwezi fanyika. So sasa hivi nikuulize, huyo mwanaume vile amekufanyia hivyo, bado wewe unampenda?
Kwa sasa simpendi sasa. Chenye nataka tu ni mtoto wangu na mali yangu. Pesa yote yenye nimekuwa nikimtumia, nimemtumia pesa mingi sana.
So wakati hii harusi ilikuwa inaendelea, ulipata nafasi ya kumuongeleza, akwambie mali yako iko wapi na mtoto wako yuko wapi?
Tulimeet hiyo kwa hiyo time ya harusi, sikupata hiyo time ya kumwongelesha juu alitoroka aliingizwa kwa gari akatoroka. Na hatukupatana tena tuongee.
Na
But after hapo si mlimeet jana.
After hapo tulimeet. Sasa tulikuja kumeet na nilijaribu kumuuliza penye mtoi yako, akasema sijui mara ako kwa step sister, na venye mimi namjua huyo boy ana step sister, ni kunidanganya na nidanganya. So hadi saa hii sijajua bado mtoto ako wapi.
So jana wakati mlimeet na yeye, nini kikubwa ambacho mlikuwa mnaongelea na yeye?
Mimi nilikuwa nataka nipe like anipe vitu zangu, pesa yangu yote nilikuwa nikimtumia na plus anipe mtoi wangu. Bado hakuna kitu yenye alinipea, hata mtoi wake kusema penye yako hakuna.
Hata ni kama huyo mtoto ako kwa hatari juu venye alikuwa anasema, mara anasema ako na mtoto, mara amepeana kwa nani, hata hakuna namba ya simu.
Mara ako ushago, mara ako kwa stepsister na najua hana stepsister. Sasa like ako constant na jibu moja, unaona?
So yeye hivyo ndio anakusunguza.
Hivyo ndio amenifanya.
Okay, mami, mimi nitakusaidia. Na we mwenyewe kuna mambo ambayo yamejificha. Angalia umefika ya, ilikuwa juzi. Ukifika juzi usiku asubuhi yako kwa mke umepata ni harusi bwana wako anaendelea. Na kuna mambo ambayo yamejificha na wewe hujaamua kuyajua. So haya mambo tutakuonyesha na wewe mwenyewe utajionea. So kila kitu utaona na we utasaidika, utapata mali yako, mtoto wako utapata.
Hivyo kuna vitu mingi sijajua bado.
Kuna vitu ambazo zimejificha kwa huyo mwanaume.
Apart from hiyo harusi venye alioa na mtoto wangu.
Yeah. Kuna vitu ambazo amejaribu kukuficha. Na nikuulize, wakati ulikuwa umeenda huko, umesema Qatar? Ni project gani ambayo mlikuwa mmepanga na yeye, mlikuwa mnataka kuanza na yeye?
Tulikuwa tumesema tutajenga home, tujenge like kwao sasa, tujenge nyumba yetu. Plus sasa tukikuja huku Nairobi tuweke business, alafu tutafute na nyumba poa. Nyumba nayo nilikuwa nimetafuta poa, juu alikuwa naishi kwa nyumba poa. Sasa ningekuja ndio tuanze business, hiyo ndio tulikuwa tumeplan.
So na vile mlimita yeye jana, amekuonyesha hizo vitu zote ambazo hizo project ambazo mlikuwa mmeanza.
Hakuna kitu yenye amenionyesha hata.
Na sasa hivi vile tunaongea na wewe, amekuonyesha nyumba ambayo ulikuwa umekomboa, nyumba hiyo yenye umesema ni nyumba smart.
Bado hajanionyesha.
Na sasa hivi nikikuuliza, wewe mwenyewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Mukuru wa Njenga.
So umeenda Mukuru kwa Njenga kukomboa nyumba ama umeenda kwa rafiki yako?
Nimeenda kwa mama.
Kwa mama. Na nikuulize, kwa huyu mama ambao umetorokea, kwa hii miaka 4 umekuwa huko Qatar, umekuwa ukisaidia mama ama bado hujawahi kusaidia mama?
Nilimsaidia at once hivyo tu. Like alikuwa mgonjwa nikatuma do apeleke hosi. Tena sija nini.
Mami, so mama akiwa mgonjwa kutoka hiyo zaidi ulimsaidia, hiyo ndio kusema umesaidia mamako.
Once kwa miaka 4.
Kwa hii miaka 4 umeenda Qatar, siku mamako amekuwa mgonjwa ndio umemtumia tu. Hata uwezi mwambia mama, kwa hii miaka yote umenilea, hii uchungu yote umepitia wa kunilea, si kata hii aka kadogo aenda nunua nyama, kuku ama kitu kingine, sukari.
Okay.
Uwezi saidia mamako.
Daktari, nilikuwa natuma pesa. Sasa kwa bwanangu nilikuwa namwambia pia atumie mama. Alikuwa anasema namtumia like atamfanyia shopping ampelekee. Hivyo ndio alikuwa anasema.
So nikuulize, bwanako na wewe nani alikuwa mtu wa muhimu kwa mamake?
Of course ni mimi.
Sasa mbona utumie bwanako pesa apelekee mamako? Kwani wewe mwenyewe uko na namba ya mama kumtumia?
Alikuwa amesema atamfanyia shopping, so unaona mama sometimes kwa mgonjwa. Alikuwa anasema atamfanyia shopping ampelekee kwake sasa huko home.
Sasa wakati ulimtumia pesa, alimfanyia shopping akampelekea?
Nimekuja kusikia eti hakuwa anampelekea juu mama alikati talk yangu. Sasa pia mama hakuwa na like sasa
Na wewe mwenyewe wakati ulikuwa unatuma hizo pesa na wakati ulikuwa unatumia bwana wako ukimwambia afanye shopping apelekee mamako, mbona ulikuwa na mamako ufuatilie hii mambo, muulize mama, nilitumia mwanangu pesa kufanyia shopping, kuna shopping yote amekuletea hapo?
unaona mama alikuwa anatumia simu ya bro na bro sasa sometimes hapatikani, nitapiga bro aseme ako kwingine hapatikani sometimes. So kupatana na mama ilikuwa shida.
Yeah. Kila siku mimi najaribu kuambia watoto ama hao wasichana wetu ambao wameenda Gulf, tafadhali kama wewe umeenda Gulf ukiwa na mpenzi wako, mimi sijakataa usitumie mpenzi wako pesa, mtumie, lakini kumbuka wazazi wako ambao wameweza kukulea mpaka umefika mahali umefika sasa hivi, na wazazi wako ndio wamefanya ukaweza Kufanikiwa kwenda hapo mahali uko sasa hivi. Lakini watu wengi sijui ni nini mbaya. Cases mingi zimekuwa hizi. Lakini nilikuwa naomba kama kuna mtu ambaye ana watch hii video, tafadhali, hata kama uko na mpenzi, siwezi kataa usimtumie pesa, mtumie pesa, lakini kumbuka mamako mzazi na babako mzazi kukusa. Hata kama ni familia yenu, brother kama uko nao, sister yako, wakumbuke. Juu hao ndio watu wa maana, na hao watu hata kuwapatia pesa kufanyia project fulani hawawezi kufail na ile kitu umewaambia watakufanyia, na ukitoka mahali umetoka utakuja upate ile kitu ambayo walikufanyia na itakusaidia. So Brenda, so wewe mwenyewe ulikuwa unataka usaidizi gani nikusaidie? Na mi niko tayari kukusaidia.
Mi chenye tu naomba daktari tu uweze kunisaidia nipate mtoto wangu penye ako, na plus anirudishie ile pesa yangu yote nimekuwa nikimtumia, na pia unisaidie nijue hayo mengi yenye sikuwa najua. So umeniambia kuna vitu mingi sijajua bado.
Kuna vitu ambazo
Naomba tu unisaidie tu niweze kujua tu.
Najua kuna vitu ambazo zimejificha, na hizi tukiwa na wewe na mimi vile nimeamua kukusaidia hizo vitu ambazo utazionea tu.